Tunaendelea na masomo yetu kupitia chaneli yenu pendwa ya Ibunji TV. Leo nimeona nilete udi ambao unafahamika pia nao unajulikana kwa jina la Metro Milan 2 in 1. Kuna udi nyingi sana kama zenye composition ya Metro Milan, kuna 2 in 1 na pia kuna 3 in 1, lakini pia kuna udi dua. Lakini leo nimeona nitoe somo linalohusiana na udi huu wa 2 in 1 ambao unaweza ukatusaidia sisi sote. Niwasihi pia na pia niombe muendelee kushare video zangu za Ibunji TV, muendelee pia kusubscribe, muendelee pia kulike na kucomment. Kama bado hujasubscribe, subscribe na pia bonyeza kaalama kakengele ambako kapo mkono wako wa kulia hapo. Ukibonyeza sehemu hizo, kila somo nitakalokuwa nalitoa basi utakuwa unalipata kwa haraka. Huu udi wa 2 in 1 ambao unatoka kwenye kundi la aina za udi za Metro Milan. Udi huu kwenye stiki zake ndani ziko namna hii. Udi huu unatumika kwa watu wenye shida zifuatazo. Unaweza kutumia udi huu kuondoa nuks, balaa na mikosi. Unafanyaje? Chukua udi huu, udi stiki mojawapo. Ukishachukua saga saga, changanya na chumvi ya mawe, tumia kukoga kwa siku 7 sehemu safi, na unapokoga oga kwa manuizi ya kuondoa kila aina ya mikosi, kila aina ya sihiri na pia kila aina ya laana na mabalaa, vitakuondoka haraka. Lakini pia udi huu unaweza ukautumia pia kama miongoni mwa perfume. Ukitumia hasa mahali unapolala, chomeka kistiki kimoja huku ukiwa umelala, itakuletea harufu nzuri na manukato mazuri katika eneo lako la chumba. Lakini pia udi huu pia unaweza pia ukamwita mtu aliyekukimbia na akarejea kwa haraka. Unafanyeje? Tafuta mshumaa mwekundu, andika majina yake, jina lake, la mama yake na la baba yake. Pembeni kushoto weka udi huu, kulia weka udi wa Shivam, mbele weka udi wa Dua na nyuma weka udi pia wa Flora. Unavochoma, unavowasha mshumaa huo, mchomee kwa manuizi ya kurejesha na arejeshe mahusiano yake kama yalivyokuwa ya awali. Lakini pia udi huu pia unaweza ukatumia kwa dua mbalimbali. Udi huu pia unaweza ukatumia kumfukuza mbaya anayekujia nyakati za usiku. Udi huu pia unaweza ukautumia kwa ajili ya kuleta wateja na mvuto katika biashara yako. Kama wewe una eneo la duka, basi chukua udi huu usagesage, tumia kudekia eneo lako la biashara, basi wateja watamiminika wengi sana. Nadhani kwa leo tuishie hapo. Kama kuna mtu ana maswali, msisahau kuniuliza. Kama umeipenda elimu hii, basi bonyeza kaalama kakengele hako na subscribe, ili elimu ambayo nitaileta mbele yenu nyingine, nitazungumzia udi ambao ni Metro Milan ambao upo kwenye kundi la 3 in 1. Nadhani pia niwasihi pia nawakaribisha, ninapatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, Chalinze. Kama mtu unasumbuliwa na maradhi kadhaa kama unavyoyaona kwenye advertisement hili, basi nawakaribisha nipate kuwahudumia. Ni mimi Dr. Fungilwa. Nadhani kama mtu atakuwa na maswali juu ya maradhi haya, namkaribisha aniulize. Kama mtu atakuwa anahitaji udi huu kuutumia kwa shida mbalimbali, namkaribisha pia. Udi nyingi sana zinapatikana hapa, niko Njombe, mtaa wa Nzenge. Nadhani kama kuna mtu atakuwa hajanielewa, basi msisite kuniuliza swali. Nashukuruni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.